Kwamba kupitia Ibrahim na Ismail Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka kumbukumbu hii katika maisha yetu sisi binadamu, mpaka leo hii tunaitekeleza ibada hii ambayo tunasema ni ibada ya hija. Lakini kikubwa kabisa tunasema Eid al-Adha ni Eid ya kuchinja. Ndugu zanguni, cha kusikitisha ni kwamba wengi hatujajua au hatujachukulia ukubwa wa Idi hii au hatujachukulia uzito wa sherehe hii kutokana na yale ambayo yalimkumba Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, kwa sababu Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam yeye ndio baba wa imani, na katika hayo maisha ambayo aliyasababisha ndani ya mji wa Misri, ambapo alimwacha mwanaye na mtoto wake, mke na mtoto ambaye ni Ismaili, mpaka pakapatikana kujengwa Baitul Atiq, tunasema nyumba ya kale, nayo ni nyumba ya Maka, mpaka pakaanza familia, mpaka pakaja hapa sehemu ya kuchinjwa. Ni historia ndefu ambayo ipo katika Qur'an na ndiyo msingi wa hii sherehe hii ambayo leo hii tunaifanya. Ndugu zanguni, kwa kuliona hilo ni kubwa, tutachukua baadhi ya aya kwa muda ule ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia, ili tujifunze na tuone ukubwa wake na thamani yake, ili kila mmoja katika sisi awe ni miongoni mwa wale wenye kuweka nia ya kutekeleza jambo hili, kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu anasema tukamuokoa Ismail kwa kichinjo chenye utukufu. Yaani kuanzia pale alipokubali Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam kumchinja mwanaye, lile ni jambo ambalo limekuja kuokolewa na kichinjo kilichokuwa kitukufu, kwamba yule atakayesimama akachinja, basi kuanzia muda huo au miaka hiyo iliyotoka kwa Ibrahim alayhi salatu wasalam mpaka leo hii, kila anayechinja kile anachokichinja ni kitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzito wa siku hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar. Kwamba e Muhammadi, na haya maneno sio anaambiwa Muhammadi pamoja na wafuasi wa Muhammadi ambao ni sisi. Mwenyezi Mungu anasema hakika inna a'tainaka al-kauthar, tumekupa vingi sana, yani mengi tumekupa. Leo hata sisi wanadamu ambao sisi Waislamu ambao tupo hapa ndani msikitini, tukiulizana, kila mmoja amepewa na Mwenyezi Mungu kile alichopewa. Amepewa na Mwenyezi Mungu kile alichopewa vingi: afya, uzima, watoto, mashamba, majumba, mali, vyote hivyo Mwenyezi Mungu amekupa. Lakini Mwenyezi Mungu katika hivyo anavyokupa, analolitaka alilolimuamrisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbele, akasema faswalli lirabbik wanhar, kwamba wewe Muhammadi au ewe Muislamu, kwa hayo yote aliyokupa Mwenyezi Mungu na fadhila alizokupa Mwenyezi Mungu, fanya ibada na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Mwenyezi Mungu aliposema hapa, nachukua kipande katika aya ambayo anasema walillahi ala nasi hijjul bait man istata ilayhi sabil. Hii inaeleweka kuwa ni juu ya Mwenyezi Mungu kwa kila mtu kufanya hija, kwenda nyumba tukufu kwa yule mwenye uwezo. Lakini hapa Mwenyezi Mungu akasema waman kafara fa inna Allah ghaniyun anil alamin, yoyote atakayeenda kinyume katika hili, basi Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kujitosheleza katika ulimwengu. Ndugu zanguni, kinyume ni nani? Ni Naswara au asiyekuwa Muislamu ndo anaenda kinyume? Hapana. Katika tafsiri wa man kafara fa inna Allah ghaniyun anil alamin, hii tafsiri imebeba kuwa anayeenda kinyume ni pamoja na yule Muislamu ambaye tayari ana uwezo wa kufanya vile anavyotakiwa kufanya katika idi hii na asifanye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuambia wewe ukienda kinyume, una uwezo wa kuchinja ukashindwa kuchinja, basi hakika yangu mimi ghaniyun, ni mwenye kujitosheleza katika ulimwengu. Una uwezo wa kwenda hija Mtu una pesa, una mali, una uwezo kabisa wa kwenda hija na ukafanya hija, lakini ukaleta jeuri tu, ukaona hasara katika mali yako, basi Mwenyezi Mungu anakwambia inni ghaniyun, mimi ni mwenye kujitosheleza, kwamba katika hija yako mimi siitaki, ila ni faida kwako wewe. Kwamba unaona ubakhili au unaona shida kwa maisha uliyokuwa nayo, kwamba mi pesa hii nimeitafuta kwa jasho langu, leo nichukue nichinje tu, watakula ng'ombe bwana, watakula nyama kilo moja shilingi 9,000. Watu ndio wanarahisisha hivyo. Hapana, ndio maana tunasema Mwenyezi Mungu anakwambia, yani Mwenyezi Mungu anasisitiza kuwa msije mkaacha majukumu ya dunia. Yale majukumu ya dunia, kuwa wewe uliyekuwa nacho katika kile unachokipata, lazima kuna mtu ambaye ana shida unatakiwa umpe.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Shabani Dinga, shekhe wa wilaya ya Njombe. Naam, alhamdulillah, leo tupo katika siku ya Idi. Ni siku ambayo tunaita Eid Al-Adha, ni Idi ya kuchinja. Kwa Kiswahili kingine watu wanasema Idi kubwa, imezoeleka kutamka namna hiyo, lakini ni Idi ya kuchinja. Aidha ni Idi ya kuchinja, lakini imeambatana ni pamoja na kwenda Maka kwa ajili ya kuhiji. Baada ya kuhiji, basi kutakuwa kuna zoezi la kuchinja. Katika kuchinja au kwenda hija ni sheria ambayo imewekwa ndani ya Uislamu, ni moja katika nguzo za Uislamu. Katika nguzo tano, basi mojawapo pia ni kuchinja, kwenda hija ni nguzo katika Uislamu. Hivyo basi kwa ambaye sasa nguzo hii imekuwa ina sharti, inasema kwa mwenye kuweza kwenda hija na ndiye mwenye dhima ya kwenda kuhiji, lakini kwa asiyeweza basi anakuwa hana sababu ya kwenda huko kutokana na sharti ambayo imewekwa. Lakini pia hata kuchinja nako pia kumeainishwa, kumezungumzwa na aina ya wanyama kuchinjwa wamezungumzwa, ni ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi. Hawa ndio wanyama ambao wamekusudiwa na ndio waliozungumzwa wachinjwe. Lakini pia vile nao kwa mwenye kuweza kuchinja, mbuzi anaweza ikachinjwa na mtu mmoja, hata ng'ombe, hata ngamia, isipokuwa sasa kwa wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewaangalia wenye uwezo wa chini kabisa, basi mbuzi anaweza kachinjwa na mtu mmoja au kondoo na mtu mmoja. Lakini kuanzia wanyama wengine wanaweza kashare. Wanyama wengine watu ambao hawana uwezo watashare. Kwa mfano ng'ombe anaweza akachangiwa watu saba wakamchinja ng'ombe mmoja. Hali kadhalika na ngamia vile vile. Lakini pia hao wanyama waliotajwa wawe wanyama wenye sifa, wawe ni wanyama ambao wana hali nzuri, yani manyoya yao mazuri, wana afya njema, si mnyama ambaye dhaifu, labda mgonjwa, amekonda, basi haipendezi. Lakini mnyama aliyezungumzwa awe ni mnyama mwenye sifa. Lakini pia baada ya nyama hiyo kuchinjwa mnyama huo, basi nyama hiyo iliwe na watu wote, kwanza wale watu wa nyumbani pale, kisha wale na majirani. Na walaji wa nyama hii sio lazima wawe Waislamu, basi tutakula watu wote, mithali majirani. Lakini majirani zako hawawezi kuwa Waislamu peke yao, watakuwa ni namna nyingine, watakuwa ambao si Waislamu. Kwa hiyo nyama hii ni vizuri zaidi tukawalisha watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lengo ni kufurahikia siku hii ya Idi ili tuweze kusherekea pamoja, tuweze kufurahikia kwa pamoja bila kubagua dini, kabila, rangi au jambo lolote. Lazima watu wote tusherekee, tule hivyo. Lakini kikubwa katika siku hii ni kuweza kumsabihi Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, kuacha mambo ambayo yako kinyume, yako tofauti. Leo sio siku ya watu kusherekea kunywa pombe, kufanya maasi, ni kuepukana na hayo. Ni siku moja maalum sana ya kuweza kupata semina ya kuachana na mambo haya, kwani kumezungumzwa mwenye kufanya makosa siku ya Idi ni sawa mtu aliyefanya makosa siku ya Kiyama. Kwa hiyo siku moja hatari sana ambayo kwa sisi Waislamu ni siku ambayo inaogopeka sana. Kwa hiyo tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Na kuchinja huku ni sunna ya Nabii Ibrahim Ndio maana utakuta hutuba nzima inamtawala kumzungumzia Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Amezungumzwa sana katika kitabu hiki, wadhkuru fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Hakika Muhammad anaambiwa mtajeni Ibrahim, hakika Ibrahim alikuwa ni mtume wa kweli. Hivyo basi alipata mtihani. Ibrahim alikuwa hana cha kuchinja, basi aliota tu ndoto, Mungu akamwambia Ibrahim amchinje mwanaye kwa ndoto tu, ruya. Na Ibrahimu alipopata ndoto ile alianza kutekeleza jambo hilo mara moja, lakini alimjulisha mwanaye na mwanaye akawa radhi juu ya jambo hilo. Basi na Mwenyezi Mungu akaweka nusura, akamleta mnyama akachinjwa, akawa badala ya yule mwanaye. Kwa hiyo ni ufaulu mkubwa, ni viwango vikubwa vya imani ambavyo Ibrahim aliweza kumwonyesha Mungu wake.